Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew bana, mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekelewa hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mzee mzima Mr Blue bana kufungua kwa moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania kusema kwamba anamdai bwana mkubwa Diamondplatnumz hela zake baada ya ngoma yao hii ambayo ina trendi kwenye mitandao ya kijamii inayojulikana kwa jina la Mapozi, ambayo idea ilitoka bwana mkubwa Mr Blue. Kwa hiyo Diamondplatnumz amekuwa kama vile ameifanyia tu remix, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba baada ya ngoma hii kuingiza pesa bana, imeonekana kwamba kama vile Diamondplatnumz amechikichia hizo pesa na kumpatia bwana mkubwa Mr Blue pesa kidogo sana. Ifahamike kwamba ngoma hii iliimbwa na watu watatu ikiwemo bwana mkubwa Mr Blue ambaye kama vile mwanzilishi wa hii nyimbo, lakini bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye yeye ndio alikuja na idea ya kutengeneza remix ya hii nyimbo, lakini vile vile wakaona kwamba wamshirikishe bwana mkubwa Jay Melody kwenye hii nyimbo bana ambayo inajulikana kwa jina la Mapozi. Nadhani kila mtu alisikia bana, ni nyimbo ambayo for sure ili trend sana na hivi sasa pia bado inaendelea kutrend kwa sababu imetoka tayari video yake ina takriban kama mwezi hivi sasa na inafanya poa sana huko YouTube bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Mr Blue bana kuanza kutoa malalamiko kumlalamikia Diamondplatnumz ya kwamba amempunja pesa kwenye hii nyimbo ya Mapozi bana, ambapo idea hii imetoka kwake yeye mwenyewe na kusema kwamba alikuwa tu akisikia bwana mkubwa Diamondplatnumz akiwa akiwadhulumu baadhi ya wasanii ambao wanafanya nao kazi, lakini amejionea sasa hivi sasa baada ya yeye kufanya naye kazi bwana mkubwa Diamond, kutokana na pesa ambayo amempa imekuwa ni kidogo sana, kwa sababu tulisikia hata kipindi fulani hivi ndugu yetu Juma Nature bana alikuwa amelalamika sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye akiwanyonya sana wenzie na hata yeye pia alikuwa akimnyonya, na ndio maana hata ile show ambayo alikuwa anatakiwa akafanye, nimeamini bwana mkubwa Juma Nature kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye akikanusha kusema kwamba hataweza kwenda kuifanya ile show na kusema kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye akitoa pesa ndogo sana kwenye show alafu faida zote anapata yeye mwenyewe, kwa hiyo anafanya wenzie kama vile mgongo vile wa kupitia. Na hii ni kutokana na hivi sasa bwana mkubwa Diamondplatnumz kuonekana kwamba kama vile upande wa muziki hivi ameanza kushuka, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akipita na baadhi ya upepo wa baadhi ya wasanii ambao wanafanya poa. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya hiki ambacho kinaendelea kutoka kwa bwana mkubwa Mr Blue kulalamika kusema kwamba hakupata stahiki zake zote ambazo zinastahili kutoka kwenye wimbo wake huu wa Mapozi ambao yeye ndio mwanzilishi wa hiyo idea tokea zamani bana. Na ni kweli bana, ukijaribu ku stress back unaona kwamba Mapozi ni nyimbo ambayo alishawahi kuimba bwana mkubwa Mr Blue, na sasa hivi alikuwa ameifanyia tu kama remix, na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuja neno wazo kumwambia ndugu yake Mr Blue ya kwamba wafanye hii nyimbo kama vile remix. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba baada ya hii nyimbo kuanza kuingiza pesa bana, na aliposti yeye mwenye Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram na aligharamia kila kitu yeye mwenye Diamond. Sasa kitu ambacho kimekuja ni kwamba baada ya kuwalipa hao wenzie stahiki zile ambazo zinastahili kwa mujibu wa maandishi ambayo alikuwa ameandikishana, Diamondplatnumz bana amefanya tofauti na venye ambavyo wao walikuwa wameandikishana, kwa maana kwamba makubaliano ambayo walikuwa wameweka ni tofauti na kile ambacho Diamondplatnumz alikitoa kwa bwana mkubwa Mr Blue bana. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Jay Melody bana hatukusikia kulalamika. Hii huenda ikawa labda kwa vile yeye alishirikishwa kwenye hii nyimbo, lakini mwenye nyimbo bwana mkubwa Mr Blue anaona kwamba hakupata stahiki zake ambazo anastahili kuzipata, na ndio maana ameamua kulalamika kwenye media kusema kwamba hakupata stahiki zake kutoka kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kwenye hii nyimbo yake ya Mapozi ambapo idea aliitoa yeye, na ndio maana hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye anaona bora afanye kazi zake binafsi bwana, na kusema kwamba sidhani kama ataweza kufanya collab na msanii yeyote tena hapa nchini kwetu Tanzania, na ndio maana mpaka muda huu amekuwa ni mtu ambaye yuko mbali sana na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Na imekuwa ni kawaida ya baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi na Diamond, endapo kama amefanya nao tu kazi basi lazima wamkatae Diamond na kufanya mambo yao. Hii ni kutokana na kile ambacho nilipotoka kueleza kwamba Diamondplatnumz amekuwa ni mbinafsi sana na amekuwa ni mtu ambaye kama vile anajali sana maslahi na kuwalipa pesa kidogo sana wenzie. Amekuwa ni mtu ambaye akikimbilia gharama zote kuwa anatoa yeye, kwa maana kwamba anajua kwamba baada ya ile nyimbo kutoka wewe hautokuwa na mazungumzo yote ya kuzungumza, kwa sababu kila kitu tayari amekigharamia yeye, na ndio maana anakuwa na uwezo wa yeye kukupatia hela ambayo anahitaji yeye na wewe ukaichukua bwana, lakini moyoni mwako inakuwa inakuuma kama hivi ambavyo amekuja kutusanua mzee mzima Mr Blue kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, kulalamika kumlalamikia Diamondplatnumz ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye akimpunja pesa ambayo imeingia kutoka kwenye nyimbo yao hii ya Mapozi ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bwana, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Unadhania kwamba hiki ambacho anakizungumza bwana mkubwa Mr Blue unahisi kwamba ni cha kweli au anaamua tu kupita na upepo bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aweze kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii? Unadhania kwamba ni kweli Diamond Platnumz unapofanya naye collab lazima kuwe na mbilinge mbilinge kama hizi za kusema kwamba kudhulumiwa kimaslahi, lakini vile vile kupunjwa baadhi ya vitu ambavyo unahitaji kwenye hiyo nyimbo? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mazungumzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo tutakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Just bana moja, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.